Ujambo na karibu kwenye kurasa za magazeti, mtazamaji wetu wa Mandai Online TV, ili uweze kufahamu vichwa vya habari ambavyo vimeandikwa kwenye kurasa za mbele za magazeti leo. Jina langu naitwa Billy Daima, ndiye ambaye nitakusomea kurasa za magazeti bila kupepesa macho wala kukunja jicho. Karibu ili tuweze kujua leo magazetini kuna nini. Na nianze kulisoma gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ambalo ukurasa wake wa mbele limeandikwa Tundu Lissu ataja aliko dereva wake, asema ameshalipwa nusu ya mafao ya bunge, afunguka kinachoendelea ndani ya Chadema. Ukurasa wa pili utaifahamu habari hiyo ambayo ni Tundu Lissu ametaja aliko dereva wake na amesema ameshalipwa nusu ya mafao yake ya ubunge. Nini ambacho amekizungumza zaidi Tundu Lissu katika gazeti hili ukurasa wa pili utakifahamu. Lakini pia ipo habari imeandikwa wakazi wa Magomeni Kota wagomea kununua nyumba kwa milioni 56. Habari hiyo nayo imeandikwa kwenye gazeti hili la Nipashe na utaifahamu katika ukurasa ule wa tatu. Ipo habari imeandikwa ilivyozikwa miili ndugu 12 wa ajali. Ni ile ajali ambayo imetokea kule mkoani Tanga, miili ya watu 12 wakiwa ni ndugu walivyokuwa wanasafiri kuelekea mkoani Kilimanjaro kwa ajili ya kumsindikiza mpendwa wao, ndipo ajali ikawakuta wilayani Korogwe mkoani Tanga. Habari hiyo nayo pia imeandikwa kwenye gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Ipo habari pia inasema wanaokeketwa wadai wanaswa na zawadi siku ya kutoka. Wananaswaje na zawadi? Katika gazeti hili utafahamu habari hiyo kwa kina zaidi. Na nikiliacha nilisome gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi leo limeandikwa wachawi watajwa, jinamizi la ajali nchini, wachawi watajwa. Ni wachawi gani hao? Katika gazeti hili utafahamu habari hizo kwa kina zaidi. Lakini ipo habari pia imeandikwa vilio Tundu Lissu akionyesha makovu ya risasi, ni ukurasa ule wa pili utafahamu habari hiyo. Lakini majonzi ya tanda, familia ikizika miili kwa zamu. Katika gazeti hili habari hiyo nao pia imeandikwa kwa kina zaidi. Hakikisha kwamba upitwi na gazeti la Mwananchi leo. Nikiliacha na lisoma gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe leo limeandikwa JKT yang'aka vikali, yatoa sharti kwa baadhi ya vyombo vya habari, mitandao ya kijamii na yataka viombe radhi kisa kuweka picha inayodhalilisha vijana wake. Ukurasa wa 4 utafahamu habari hiyo kwa kina zaidi. Lakini Samia amaliza mgogoro wa ardhi wa miaka 30. Katika gazeti hili la Majira habari hiyo imeandikwa ukurasa ni ule wa 4. Ipo habari pia inasema Profesa Lipumba TCD walia na tume huru, polisi ya nasa watuhumiwa ujambazi kambi ya Wachina. Katika gazeti hili habari hiyo nao pia imeandikwa. Lakini wakazi Magomeni Kata watoa kilio kwa Rais Samia Suluhu Hassan, ukurasa ule wa 3 utafahamu kilio cha wakazi hao. Lakini watakiwa kutenga muda kusikiliza changamoto za wananchi, ukurasa wa 5 katika gazeti hili la Majira habari hiyo imeandikwa kwa kina zaidi. Nikiliacha gazeti hilo nilisome gazeti la Uhuru ukweli daima, lenyewe leo limeandikwa Rais Dr. Mwinyi anika mafanikio CCM Zanzibar. Habari hiyo imeandikwa katika gazeti hili ukurasa ni ule wa pili. Kituo cha kupandikiza ujauzito chazinduliwa. Mambo ni mazuri kabisa. Lakini simanzi tupu, miili ndugu 6 ikizikwa. Katika gazeti hili utafahamu habari hizo kwa kina zaidi, na hivyo ndivyo ambavyo unahitimisha kurasa za magazeti leo. Langu jina ni Mr. Kibaoni, hii ni Mandai Online TV.